Nilikuwa na wasiwasi mimi na wenzangu, nilikuwa na wasiwasi kama tunaweza tukafanya mkutano leo hapa. Tulipata taarifa, tuliambiwa na wenyeji kwamba kuna shughuli inafanyika Misigiri muda huu. Shughuli ya kuipongeza Yanga. Kwa hiyo kwa vile kuna shughuli ya kuipongeza Yanga Misigiri, mapilau yamepikwa na mambo yote mazuri ya neema yameandaliwa huko, na tukaambiwa watu watapakiwa kwenye malori na usafiri mwingine kutoka Kiomboi wapelekwe Misigiri wakalishwe mapilau ili wasije kwenye mkutano huu. Kwa hiyo nilipata wasiwasi sana, nilikuwa na hofu kwamba haitawezekana kufanya mkutano, lakini washukuru kwamba mmekuja, angalau mliokuja mmekuja. Lakini nataka nianze na hilo kidogo, tuzungumze hivi, maana yake ni nini? Maana yake ni nini kwa mbunge na waziri wa fedha wa nchi kuandaa sherehe, kupika pilau na kusomba watu kwa malori ili wasihudhurie mkutano wa hadhara wa chama kilichoandikishwa kwa mujibu wa sheria za nchi hii? Maana yake ni nini hasa? Wanaopakiwa kwenye malori kwenda kula pilau ni watu wa aina gani hasa? Kwa maoni yangu, inakuwaje mtu anakubali kufanyiwa hivyo? Kwa nini tunakubali kufanyiwa hivyo? Maisha yetu ni magumu sana. Maisha yetu ni magumu sana. Hatuna hela, hatuna vipato, hatuna chakula majumbani, hatuna chakula kwa ajili ya watoto wetu. Ndio maana akitokea msamaria mwema kama mbunge na waziri wa fedha akatupikia pilau ya bure, akatuletea na malori, tunaenda kufanya nini? Tunaenda kula. Kwa sababu kama tungekuwa na pilau majumbani kwetu, kama tungekuwa na kipato, nani ataenda kudhalilishwa namna hiyo? Watu wanadhalilishwa namna hiyo kwa sababu wamepigwa wakapigika ukoloni. Wazazi wanalazimika kutoa pesa mfukoni kuajiri waalimu wa kufundishia watoto wao. Mnanifahamu?
Nalijua hilo.
Na hiyo habari nimeipata Shelui jana. Wazazi wanahangaika, wanatoa pesa mfukoni ili waajiri waalimu wa kufundishia watoto wao. Shule yenyewe ni ya serikali. Alafu huyu mama anapita kila mahali, amebandika mapicha kila mahali, mara amekaa hivi, mara amekaa hivi, mara hivi. Anasema mama, Alafu wazazi mnatoa pesa kulipa walimu, alafu mnawekewa mapicha ya kwamba mama amefuta michango.
Lakini unachangia choo cha mwalimu, unachangia darasa, unachangia mtihani, unachangia mlinzi wa shule, unachangia lishe, unachangia kila kitu na unachangia na mwalimu apatikane. Umetolewa ada ya 20,000, unachangishwa 200,000.
Sawa.
Halafu mnapambishwa picha kila mahali, naambiwa mama, mama, nani kama mama amekaa hivi eh? Nani kama
mama?
Sasa nilikuwa nasema ndugu zangu, kwa hiyo ni vizuri kuwa na mbunge mwenye mapesa kama Bwana Mwigulu Nchemba na anayemiliki vitu vizuri kama timu ya mpira. Msije mkasahau anazo yeye kwa sababu nyie ni maskini. Umaskini wenu na maisha magumu yenu yana uhusiano wa moja kwa moja na utajiri alionao yeye na kina Majaliwa na wengine wapigaji wengine. Ni matajiri kwa sababu ni wapigaji. Nyie ni maskini kwa sababu nyie ndio mnaopigwa. Nyie ndio mnaopigwa. Na sio nyie peke yenu, kila mtu anapigwa hapa. Hawa mapolisi hawa wanaowasumbueni, na kesi na mapolisi hawa. Hawa mapolisi hawa na watumishi wengine wa serikali, wale ambao wameambiwa hivi, ukienda kwenye mkutano wa Tundu Lissu tutaandika jina lako, utafukuzwa kazi. Wewe mtumishi wa halmashauri ya Iramba au mtumishi wa serikali wa hapa na mapolisi hao, ukistaafu polisi, ukifanya kazi miaka 30 ukastaafu, umezeeka, ndio utakumbana na CCM. Nisikilize sawa sawa, ndio utakumbana na CCM. Maana yake, si mnafahamu habari ya kiinua mgongo? Kwa hiyo mapolisi hawa na wafanyakazi wengine wakistaafu wameshachoka, wakienda kuomba kiinua mgongo chao wanakutana na kitu kinaitwa kikokotoo. Wanaenda kukokotolewa. Kukokotolewa. Na kikokotoo chenyewe kiko hivi: kama umefanya kazi miaka 30, umeshachoka, umezeeka, unataka ukapumzike, ulee wajukuu, haya ma-CCM yanakuambia hivi, tutakupa kiinua mgongo cha miaka 10, ile miaka 20 tutakutunzia. Tutakutunzia. Ukipewa wewe pengine utaenda kuzilewea siku mbili zikaisha, ukaanza kuhangaisha watu. Kwa serikali, kwa sababu inakupenda hii, hawa kina Mwigulu Nchemba, kina mama huyu wanaenda kufanya nini? Watakutunzia. Nyie fikirieni, nyie fikirieni. Yaani hii serikali, hawa watu hawa wanamtunzia nani hela zake? Wamemtunzia nani hela? Kwa hiyo nyie waendekezeni tu. Na nyie mapolisi endeleeni kuwalinda. Alafu msubiri siku ya kustaafu ndio mtako. Mbunge wenu ni waziri wa fedha. Kila mtu anafahamu. Na mimi tangu jana niko kwenye jimbo lenu hili, jimbo lake. Nimeenda Kaselia, nimeenda Ndago, Shelui huwa napita kila mara nikienda Mwanza au wapi kwingine. Nimeenda Kiomboi leo, I mean Kinampanda. Kwa nimeingia ingia ndani kidogo. Nimeingia ndani maeneo ambayo nilikuwa siyafahamu. Kwa jimbo lenye waziri wa fedha wa nchi hii, Maana na jimbo lingine lolote la nchi hii, yote yamepigika, yote wananchi hawana maji, yote barabara za hovyo, zote, yote vituo vya afya, hospitali, matibabu ni kilio, yote mashule, elimu ni kilio. Waziri wa fedha huo, waziri wa fedha huo, kwa haya niliyoyaona tangu jana, hawasaidieni nyie chochote, hawasaidieni nyie chochote. Kama ungekuwa unawasaidia, kungekuwa na maji hapa, barabara zingekuwa nzuri, kungekuwa na... Nimeenda Shelui jana, wamejengewa kituo cha afya, kimefika mahali fulani hivi, wampiga piga bati hivi, hela zikapigwa. Mwaka wa nne kituo cha afya kijakamilika, na nafikiri kitakuwa kimojawapo cha yale maelfu wanayoyasema mama amejenga vituo vya afya maelfu ngapi sijui, na cha Shelui ni kimojawapo. Mnanielewa? Nimetoka Kinampanda sasa hivi. Kinampanda wanasema kuna kipindi walikuwa na hospitali ilikuwa na vifaa tiba vya kufanyia mpaka operesheni, sio lazima wakulete Kiomboi kwenye hospitali ya wilaya. Lakini mahali fulani hapa vifaa tiba vile vikaondolewa. Kwa sasa hivi mtu akipata shida ya dharura inayohitaji operesheni inabidi aitafute Kiomboi na awe na hela vile vile. Sio hospitali siku hizi ni mahali pa biashara, ni mahali pa kuambia wananchi, pa kuelekeza wananchi kwa mahali pa kwenda kununua dawa, sio mahali pa kutibia watu. Sasa hili ni jimbo la waziri wa fedha. Kwa hiki ambacho nimekiona, uwaziri wake ni kwa faida yake tu, na pengine wapambe wachache wanaomsaidia kuwawekeni nyie chini. Bwana Mwigulu Nchemba nasikia ana timu ya mpira. Mna habari hizo? Inaitwa Ihefu. Kabla haya hapo alikuwa na timu ya mpira inaitwa, ilikuwa inaitwaje? Mwanzoni ilikuwa inaitwa Singida kitu fulani. Ilikuwa Singida United. Baadaye ikabatizwa jina fulani hivi. Ikabatizwa jina fulani, ameiuza, amenunua Ihefu. Kwa hiyo bwana Mwigulu Nchemba ni Roman Abramovich wa Singida. Mnamfahamu Roman Abramovich? Nyie mnaangalia mpira wa Uingereza, mmiliki wa klabu. Sasa ndugu zangu, mimi na shida kidogo na hawa wamiliki wa timu za mpira, na kwa hiyo na shida na Mwigulu Nchemba, na nataka tuizungumze na nyie watu wake. Mwigulu Nchemba ni waziri wa fedha na anamiliki timu ya mpira. Waziri mkuu anaitwa Kassim Majaliwa na yeye ana timu ya mpira inaitwa kitu gani?
Namungo.
Inaitwa Namungo. Namungo. Yaani siku hizi Ruangwa jimboni kwake. Nyie hamjaenda Ruangwa, mimi nimeenda. Ikungi afadhali. Sasa na Ruangwa nako wana timu ya mpira na inayomilikiwa na waziri mkuu. Pale mahali kabla hujafika Mwanza panaitwaje? Misungwi. Misungwi kuna timu pale inaitwa Gwambina. Hivyo hivyo.
Hiyo timu ya Misungwi sasa hivi inamilikiwa na mtu anaitwa Alexander Mnyeti, ndio mbunge wa Misungwi na naibu waziri wa kilimo nafikiri. Kabla ya hapo hiyo timu ilikuwa inamilikiwa na yule ambaye mnamuita siku hizi mwenda zake. Mwenda ndio ilikuwa timu yake. Alafu nasikia sikia yule naibu waziri mkuu anaitwa nani na yeye? Doto Biteko. Naye naambiwa naye anatengeneza timu yake. Kwa hiyo katika serikali hii waziri mkuu ana timu ya mpira, waziri wa fedha ana timu ya mpira, naibu waziri mkuu anatengeneza timu ya mpira, naibu waziri wa kilimo anatengeneza timu ya mpira. Jamani, niambieni, kuna biashara gani kwenye mpira? Huu utaratibu mmewahi kusikia wapi? Kwa viongozi waandamizi wa serikali kufanya biashara ya umiliki wa vilabu vya mpira. Hizo pesa wamezitoa wapi? Hizo pesa wamezitoa wapi? Mwigulu Nchemba kwao hapo nani hapo? Si hapo? Si amezaliwa hapo? Baba yake si wa hapo hapo? Kwanza jina lenyewe la Kisukuma ameenda kurudia shule wapi? Nasema uongo? Amefanya biashara lini na biashara ipi ya kumwezesha kuwa na timu ya mpira? Niambieni watu wa Kiomboi. Kama sio mahali pa kufichia fedha chafu, fedha za wizi, fedha za udhalimu, mapato ya udhalimu yanayoandikwa kwenye Biblia. Kwenye mpira kuna nini? Kwenye mpira kuna nini? Mpaka waziri mkuu awe na timu, waziri wa fedha, naibu waziri mkuu, rais aliyeenda zake na naibu waziri wa kilimo. Sasa kwenye mpira kuna nini mama? Mpaka hawa watu wako kila mmoja anataka kumiliki timu ya mpira. Kama si mahali pa kufichia fedha chafu ni nini? Sio kuomba. Ukiomba hutakaa upate. Ni Mungu tu ndio amesema omba utapewa. Hawa wa CCM hawa, ukiomba hupati ng'o. Nahitaji kupigania haki zetu. Wafanyakazi msiojua kugoma, itabidi mjifunze kugoma. Wafanyakazi huwa wanapata haki zao wakiwa na uwezo wa kuzipigania kwa migomo. Usipoweza kugoma, utabaki ombaomba tu.
Wanaogopa Kigoma mjomba,
Na usikiogopa, endelea na kikokotoo. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi? Ukiogopa, kubali kikokotoo. La pili, kwa sisi tusio wakuwa wafanyakazi, kwa sisi tunaonyang'anywa mazao yetu, biashara zetu na nini, tunahitaji tupiganie utaratibu tofauti wa utawala. Iko hivi ndugu zangu, mtu akiwa rais nchi hii, akiwa rais tu anakuwa Mungu. Watu wanamuogopa Samia sasa hivi kuliko wanavyomuogopa Mungu wa mbinguni.
Afu sema mheshimiwa.
Unanifahamu? Wanamuogopa Samia kuliko wanavyomuogopa Mungu. Kuna shehe mmoja alisema wakati wa Magufuli, yupo nimeona tena kwenye televisheni juzi, anamwambia Magufuli hivi, wewe ni zaidi ya Mtume Muhammad, wewe ni zaidi ya Yesu. Shehe wa mkoa, shehe wa mkoa anamwambia Magufuli kwamba wewe ni zaidi ya Mtume Muhammad, wewe ni zaidi ya Yesu. Huko sio kuchanganyikiwa ni nini?
Sasa rais amefanywa Mungu, na amefanywa Mungu kwa sababu kwa katiba ya nchi hii rais ana mamlaka ya kufanya basically chochote anachotaka, na msimfanye chochote. Si ameuza bandari? Mmemfanya nini? Si ameuza misitu? Mmemfanya nini? Na hela anachota anavyotaka, kwanza anaziita zake. Si amefukuza Wamasai? Mmemfanya nini? Anasumbua watu kila mahali, mmemfanya nini? Ameletea wafanyakazi kikokotoo, mmemfanya nini? Na hamjamfanya kitu kwa sababu katiba ya nchi hii imemfanya rais Mungu. Mungu huwa hahojiwi. Nani anayemhoji rais? Nani? Tunapenda kusema hivi, mpaji Mungu. Mpaji Mungu. Actually, mpaji ni rais. Mpaji ni rais. Mtu akitaka kuwa waziri sasa hivi haombi Mungu, anamuomba Samia. Ukitaka kuwa DC huombi Mungu, unamuomba Samia. Ukitaka kuwa jaji wa mahakama ya rufani au wa mahakama kuu huombi Mungu, unaomba Samia. Ukitaka kuwa mtu yeyote mwenye chochote nchi hii huombi Mungu, unamuomba rais. Na rais akipendezwa anakupa. Hawa mapolisi hawa wametesa watu sana, wamefungulia watu makesi ya ajabu ajabu, utashangaa. Na mimi nimekutana na mtu ametoka Isanga juzi juzi, lile gereza la Dodoma. Anasema kuna Wanyiramba wengi ajabu gerezani, wana kesi za mauaji. Ukiuliza wewe umemuua nani? Sasa bwana, mie Chadema. Ukiwa Chadema utatengenezewa kesi ya mauaji ili msimsumbue Mwigulu Nchemba. Hakutengenezea vijana wa Ndago pale kesi ya mauaji mwaka fulani, miaka ile kabla Kitila Mkumbo hajaunga juhudi za Magufuli. Kwa rais wa nchi hii na watu wake, ana uwezo wa kukutengenezea wewe kesi la ajabu. Hakumtengenezea Mbowe kesi ya ugaidi, au mmesahau? Hakuitengeneza yeye. Halafu sasa wamepiga mapicha, unaona amesambazwa nchi nzima eti rais wa wote amekaa na Mbowe. Ulikuwa unamwita gaidi juzi, leo unampendaje mpaka upige naye picha uzisambaze nchi nzima? Kwa rais, kwa katiba ya nchi hii, rais ni Mungu, ndiye mwenye hela, ndiye mwenye ardhi, ndiye mwenye madini, ndiye mwenye kila kitu. Ndiye akiamuru chochote, kiwe haramu kiwe halali, mapolisi watatekeleza, kwa sababu wanasema neno la rais ni amri, liwe linaruhusiwa na sheria au la, watatekeleza. Kuna siku nikauliza kwa yake kuambia we polisi, uwa mama yako unamnyonga, sio? Kwa sababu rais amesema. Sasa katiba ya aina hiyo na imemwekea huyu Mungu huyu, imemwekea kinga za kila aina, hawezi akashtakiwa. Katiba inatamka huwezi ukamshtaki kwa kosa lolote atakalolifanya akiwa rais na hata akitoka kwenye urais. Kwa wanaiba wa Mkapa alituandikia mpaka kwenye kitabu walivyokuwa wanaiba akiwa rais. Ya Kikwete na Tegeta Escrow mmeyasahau? Tumetengeneza katiba ambayo imetengeneza hawa miungu watu hawa wanaotuangamiza. Tusipoibadilisha hiyo katiba, mambo yetu hayatakuwa salama, hayatakaa yakae salama. Ndio maana ukitengenezewa fulana, zile fulana mnazifahamu, sio?
Maneno huwa hayapishani sana. Chagua Kikwete, chagua CCM. Chagua Magufuli, chagua CCM. Mwaka ujao itakuwa chagua mama. Tunaelewana? Chagua mama. Fulana shilingi 2000, 1000, 2000. Wanaenda kununua kwa bei ya jumla China. Bei ndogo ajabu. Inakuwaje unavalishwa fulana ya shilingi 1000? Ni kwa sababu huna 1000 ya kujinunulia fulana. Kwa nini huna 1000? Kwa sababu maisha ni magumu. Kwa nini maisha ni magumu? Kwa sababu wameendesha nchi kwa namna ambayo tumefilisiwa wote. Wamebaki watu wachache wanaoweza kutununulia sisi fulana na kutuambia wanatupenda. Mnanielewa? Unakubali kuvalishwa fulana au unakubali mkeo kununuliwa kanga na mwanaume mwingine kwa sababu huna hela ya kumnunulia kanga? Ndio maana yake, au nakosea? Kwa hiyo niwashukuruni, narudia, niwashukuruni.